Habari za saizi wanakundi wenzangu. Samahani, mimi nipo hotelini hapa, nadhani nimeamka muda sio mrefu uliopita. Kuna baadhi ya ujumbe ambao nimeagiziwa na watu kutoka kwenye makundi, na baadhi ya watu ambao nimekuwa nazungumza nao, wengi wamekuwa wananiambia kwamba wanaogopa corona Tanzania, kwa hiyo wanataka wakimbilie nchi jirani. Sasa nikaanza kujiuliza, sasa hiyo nchi jirani ambayo haina corona ni nchi gani? Ambapo wewe unakimbia Tanzania, unasema kwamba unakimbia Tanzania kwa sababu kuna corona. Nchi jirani gani ambayo ina corona? Unaona, watu wengi wananiambia kwa sababu wao nchi jirani kidogo serikali zao zinajaribu kulinda raia wao. Kivipi? Kama ni kujifungia ndani, si hapo una nyumba, jifungie ndani. Serikali haijakuzuia usijifungie ndani. Kama ni kuvaa barakoa, serikali haijamkataza mtu asivae barakoa. Kwa hiyo wewe kama unahisi kwamba unaogopa, vaa barakoa. Kama unahisi kwamba kukaa ndani ndio suluhisho, kaa ndani, kwa sababu corona haina dawa. Umeona? Kama corona haina dawa, hakuna nchi ambayo utaenda wewe ambayo itakusaidia. Ukipata corona utapata corona. Kwa sababu hapa Marekani ndio nchi ambayo watu wanasema kwamba imeendelea sana kimiundombinu, lakini ndio ina idadi ya watu wengi waliokufa wa corona. Sasa kama haina dawa, hata ukisema kwamba ukimbia Tanzania uje Marekani bado utakufa tu. Kama unahisi kwamba corona itakuua wewe, bado itakuua tu. Umeona bana? Na mimi hapa Marekani ni mmoja wa watu ambao walipata corona alafu wakarecover. Umeona? Na watu wengi wanataka waende hizi nchi jirani kwa sababu nadhani wanasema kwamba wanataka wakachukue chanjo. Hamna shida, ukitaka kwenda nchi jirani kwa sababu ya kutafuta chanjo nenda, sio tatizo. Lakini kitu kimoja ambacho watu wengi labda wanatakiwa waelewe ni kwamba chanjo sio tiba. Hilo watu wanatakiwa waelewe. Kuna uwezekano mkubwa kabisa ukafa na hiyo chanjo, na sio kwamba eti kwa sababu chanjo ni sumu. Labda nikueleweshe ambavyo chanjo inafanya kazi. Ile chanjo wanachukua kirusi kile, wanakipunguza nguvu, alafu wanakuchoma. Mwili wako unajifunza kupigana na kile kirusi, ili kwamba kirusi chenye nguvu kikija, mwili wako unakuwa umeshakuwa na utaalamu wa kupigana na kirusi. Hiyo ndio chanjo, ni kinga, yani inaongeza kinga zako za mwili, inazipa utaalamu. Lakini kama mtu labda immune system yako haina nguvu, ukipewa hiyo chanjo, hata hicho kirusi ambacho hakina nguvu bado kinaweza kikakuua. Hicho kitu weka akilini. Nitakupa mfano. Dunia sasa hivi, asilimia kubwa ya watu ambao wanakufa na ugonjwa wa polio ni watu ambao walipewa chanjo ya polio. Weka hicho kitu akilini. Ile chanjo ya polio ile, kile kirusi cha polio kile, mtu akipewa, kama yule mtu ile kinga zake za mwili hazina nguvu, kile kirusi kile ambacho alipewa nadhani kwamba hakina nguvu, kitakuwa na nguvu ya kutosha kumuua yule mtu, na ni hivyo hivyo kwa corona. So hiyo chanjo hiyo sio tiba. Watu wanatakiwa waelewe, kama mtu na corona ukipewa chanjo haiwezi kukusaidia, utakufa. Umeona? Kwa hiyo kitu kimoja ambacho watu washindwa kuelewa kwamba kitu kingine ambacho kinapunguza hiyo kinga ya mwili ni wasiwasi. Uelewe hicho kitu kwamba uoga unapunguza kinga ya mwili. Nitakupa mfano mmoja. Nimefanya na marafiki zangu wengi ambao wanafanya kazi kwenye ambulance hapa, ni firefighters, watu ambao yani mtu ukiumia unawapigia wanakuja kuja kupeleka hospitali. Umeona? Moja kati ya vitu ambavyo wanavifanya, kwa mfano afika pale mtu labda umefanya ajali, umeumia, umekatika, utumbo unaning'inia chini. Yule mtu akifika pale, kama haujauona wewe, haujaona ni namna gani umeumia, hata siku moja hawezi kukwambia kwamba umeumia sana. Atakwambia tu kwamba hapana, ni kidogo tu, utakuwa sawa. Unajua kwa nini anakwambia kitu hicho? Hata hospitali, ukienda hospitali, wanapo madaktari kama kuna tatizo kubwa, waga aje tu kukwambia kwamba isio tatizo kubwa sana utakufa. Kwa asilimia kubwa waga wanajaribu kukwambia kwamba hapana, haya matatizo ni madogo tu sana. Kwa nini unadhani kwamba wanajaribu kushusha tatizo? Kwa sababu Wasiwasi unaweza ukakuua. Hicho kitu weka akilini, na hicho kitu sio kwamba ni uongo, ni ukweli. Ukiwa na uoga, nguvu yako ile immune system, kwa sababu ile kwamba kitu ambacho kinaupa mwili wako mzima nguvu ni akili yako. Kama unafanikiwa wewe, iwe ni kiafya, hata kimaendeleo ya aina yoyote, kielimu, ni lazima akili yako kwanza iamini kwamba hichi kitu kinawezekana. Akili yako ikiamini kwamba unakufa, utakufa. Weka hicho kitu akilini. Kama unaumwa, uende hospitali, akili yako iamini kwamba unakufa, utakufa. Na ndio maana madaktari wengi wanatoa vitu kama ushauri na saa, watu wanajaribu kushauri, kwa sababu akili yako ikikubali kwamba hichi kitu ni sawa, unaweza ukaishi kwa muda mrefu, tofauti na akili yako ikiamini kwamba hichi kitu kitaniua. Kuna radio fulani ambayo nasikiliza, ambayo inazungumziaga mahusiano kati ya Afrika na China. Kuna dada fulani Mchina alikuwa anazungumza kwenye ile radio, alisema kitu kimoja, alisema kwamba China asilimia kubwa ya watu wazee akipata ugonjwa kama kansa, saratani ama ugonjwa wote ambao unaweza ukamuua, waga hawamwambii yule mzee, familia waga anaficha hiyo siri. Kwa hiyo madaktari wengi China wakiona ugonjwa ni mgonjwa ambao unaweza ukamtishia yule mama maisha, waga wanaiambia familia yule mama, hawamwambii yule mama. Ile familia ndio inakuwa na maamuzi ya kumwambia ama kutokumwambia yule mama, kwa sababu wanaamini hivi. Kuna historia ambayo dada alisema, sema kwamba zamani China kuna daktari ambaye alipima watu wawili. Aliwapima watu wawili, mmoja alikuwa ni mgonjwa sana, mwingine alikuwa mzima kabisa. Huyo daktari akachanganya majibu yao, kwa bahati mbaya akamwambia yule mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa kwamba ni mzima, alafu yule mtu ambaye alikuwa ni mzima akampa taarifa za ugonjwa za yule mwenzake. Cha ajabu ni kwamba yule mtu mzima akafa miezi michache baadaye, kwa sababu alipewa taarifa ya mtu mwenye ugonjwa. Alafu yule mtu mwenye ugonjwa yule, kwa sababu alipewa taarifa kwamba ni mzima, akaishi mpaka akazeeka. Kwa hiyo watu wanaamini kabisa kwamba taarifa ambayo inatisha inaua. So hizi message ambazo watu wananiagizia hasa inbox, kama ni kwenye kundi, kama ni kwenye makundi hamna shida. Ukitaka kuagiza ujumbe kwenye makundi ambao unawaaminisha watu kwamba dunia inaisha, tuma. Ni makundi, kila mtu ana haki yake. Lakini inbox, tafadhali mtu usiniagizie mi ujumbe wa kwamba watu wanakufa sijui hivi na hivi na hivi. Mimi sijui kama kuna jinsi ya mimi kusaidia, sidhani kwamba kuna jinsi ya wewe kusaidia. Na unapoendelea kugawa ujumbe ambao unaogopesha watu, unajua kwamba unaleta matatizo mengi kuliko msaada, haumsaidii mtu. Unaona? Kwa hiyo nadhani njia nzuri ni kujaribu tu kama una wasiwasi na ndugu zako, marafiki zako, basi wahamasishe, waambie jamani, tuchukue tahadhari. Unaona? Hata kama labda serikali inasema kwamba ugonjwa upo, lakini inawezekana ugonjwa upo, kwa hiyo tungechukua tahadhari. Kwa wale ambao wanaweza wavae barakoa, kwa wale ambao hawawezi basi kama wakiweza kujifungia ndani ama wajaribu kuepuka safari misongamano ya watu, hamna shida. Huo ni ushauri mzuri ambao unajenga. Unaona? Lakini kutuma ujumbe kwamba jamani tunamalizika, tunaisha, mnaisha wapi? Ukichukua watu ambao wana magonjwa ambayo yanaua watu wengi Tanzania mpaka sasa hivi ninavyokuambia, kwanza magonjwa ambayo yanahusiana na moyo ndio ya kwanza ambayo yanaua watu wengi kuliko wote Tanzania, na sio Tanzania, bara zima la Afrika. Malaria leo nakwambia bado yanaua watu karibia mara tatu kushinda ugonjwa wa aina yote ya corona. Umeona? Bado kuna magonjwa mengine mengi tu, hata ugonjwa kama ukimwi na saratani bado vinaua watu wengi kuliko corona. Ni chini ya 1% ya wagonjwa wa corona ambao wanafariki na corona. Umeona? Kwa hiyo kuambia watu kwamba corona itawamaliza, kuna mambo mengi sana ambayo bado yanaua watu kwa asilimia kubwa sana zaidi ya corona. Na naamini sisemi kwamba kuna watu ambao wanakufa na corona, wapo. Umeona? Wapo. Corona inaua. Kama mtu una immune system ambao ni dhaifu, unaweza kupata ugonjwa ukafariki. Mtu ukiwa na immune system ambayo ni dhaifu, yani ukiwa na hiyo kinga ya mwili yako ambayo ni dhaifu, ugonjwa wote ule unaweza kukuua, sio corona tu. Unajua? Ugonjwa wote unaweza kukuua. Nadhani watu wengi wanakumbuka kwa nini ukimwi ulikuwa unashindwa kutibika. Ni kwa sababu ukimwi, virusi vile ukimwi havimuui mtu. Nadhani watu wengi wanafahamu hicho kitu. Vinachokifanya vyenyewe ni kupunguza kinga yako ya mwili. Alafu ugonjwa mwingine wote ambao unakuja unaingia, na ndio ambacho kwa kinaua watu. Kwa hiyo mtu akipata ukimwi alafu akafariki, sio kwamba vile vidudu vya ukimwi ndio vimemuua yule mtu, ni kwamba vilipunguza kinga yake ya mwili, alafu magonjwa mengine yakaja yakamuua.
Kwa hiyo leo kwamba mtu ukiwa na upungufu wa kinga mwilini, ugonjwa wowote ule kukupata utafariki. Na watu wengi ambao wana upungufu wa kinga mwilini wanajulikana. Ukiona mtu wewe kwa mwaka unaumwa mara tatu au mara nne, yani mafua yakija unaugua, sijui malaria hapa napo unaugua, sijui kipindupindu ikija wewe unaugua, jua kwamba wewe una aina fulani ya upungufu wa kinga mwilini mwako. Kwa hiyo watu kama hao, kama una mtoto wako namna hiyo na ndugu yako namna hiyo, ni vizuri kumshauri kwamba ajikinge, unaona? Ajikinge, hasa kuepuka misongamano ni vizuri. Sipendekezi mtu avae barakoa kwa muda mrefu, lakini kama ukiwa kwenye kundi la watu unaweza kuvaa barakoa yako, lakini usivae tu siku nzima, kwa sababu elewa kwamba unapopunguza oxygen kwenda mwilini mwako, hiyo pia inapunguza immune system, na hiyo barakoa inapunguza. Asikwambie mtu kwamba barakoa haina madhara hata kidogo, sio ukweli, ni uongo. Unaona, barakoa ina madhara. Ukivaa mwenyewe utasikia mwili wako unakwambia kwamba vua, yani mwili wako utakwambia kwa sababu kwamba unapunguza kiwango cha oxygen, kiwango cha hewa ambayo inaingia mwilini mwako. Na hicho kitu ndio hakitakuua sasa hivi ama kesho, lakini hauwezi ukajua miaka 20 baadaye mapafu yako yanaweza kaanza kushindwa kufanya kazi vizuri kwa sababu hayakupata oxygen ya kutosha kwa muda mrefu. Kwa hiyo sipendekezi barakoa kwa muda mrefu. Kama mtu labda umeingia kwenye daladala kuna watu, unaweza kuvaa barakoa. Umeona? Ukiingia kwenye basi kuna watu, unaweza kuvaa barakoa. Lakini ukitoka hapo unatembea nje unahisi kwamba hakuna mtu yote karibu wako, at least shusha chini ya pua ili pua lako lipumue, mapafu yako yapate hewa. Umeona bana? Kwa hiyo tujaribu kuelimishana lakini tusitishiane. Yaani kwamba unapoanza kumtishia mtu kwamba bana wewe hivi na hivi utakufa, huyo mtu akija kupata dalili zozote za corona anaweza kafa kwa sababu ya wasiwasi ambao wewe ulimpa. Hicho kitu weka akilini. Kwa hiyo kama tunataka kuokoana, basi tujaribu kuelimishana bila kutishiana, ili kwamba mtu unakuwa kweli unamsaidia mtu, sio kwamba unaweka wasiwasi mwingi mpaka yule mtu ambaye unamwagizia ule ujumbe yule unakuja mbele ya safari unakuja kumweka matatani kwa sababu umemweka wasiwasi. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo, corona haina tiba. Watu wengi wanajaribu kutibu symptoms. Kwa hiyo mtu ukisikia kwamba unaumwa, nenda hospitali. Ambacho watakufanyia hospitali ya Tanzania ndo ambacho watakufanyia hospitali ya nchi yote duniani. Hakuna dawa ya corona. Umeona? Now, ukitaka kwenda kupigwa chanjo, tafuta. Zipo nchi nyingi ambazo zina watu wanapiga chanjo, nenda kapiga chanjo. Umeona? Lakini chanjo haiwezi kukuponya. Na kama mtu una immune ambayo ni ndogo, kwamba kama corona ingekuua kwa sababu ulikuwa na immunity ndogo, kunawezekana chanjo bado ikakuua kwa sababu bado una kirusi cha corona. Kwa hiyo kwa watu wengi ambao immunity yao, yani kinga yao ya mwili iko juu, hata akipata corona atakuwa sawa. Wengine hata symptoms hakuna. Mimi nadhani ilikuwa nisikia tu kikohozi kwa muda fulani na nikasikia nimepoteza hiyo test kwamba nikawa sisikii ladha ya vitu na vitu hivyo, lakini baada ya siku ngapi kuondoka. Sikuwa mgonjwa, sio kwamba eti niliumwa nikahitaji kwenda hospitali, hapana. Umeona? Kwa hiyo watu wengi labda tujaribu tu kuchukua tahadhari. Umeona? Hususa kama unaamini kwamba bana mimi naweza nikafariki, kama umeshakuwa na huo wasiwasi, basi chukua tahadhari. Lakini nitakushauri tu kwamba kupata virusi vya corona sio kwamba utafariki, kwa sababu kwanza kuna uwezekano kabisa kwamba ulishavipata na ukapona na hata kujua hujui. Kwa sababu kama mtu mwili wako una kinga ya kutosha, kuna uwezekano kabisa yani ukapata ugonjwa wa corona na ukapona. Na kitu kingine ambacho nijaribu nikifafanue haraka haraka ni kwamba mtu ukipata kinga, ukipata virusi vya corona afu ukapona, hauhitaji chanjo. Hicho kitu weka akilini. Kwa sababu kile kitu ambacho unakipata kwenye chanjo ndio hicho kitu ambacho unakipata baada ya kurecover. Kwa hiyo ile chanjo wanakupa ni kirusi ili mwili wako ujifunze kupigana na virusi, alafu baadaye vitakapokuja virusi vingine vyenye nguvu, mwili wako ujue jinsi ya kupigana na hivyo virusi. Lakini kama umeshapata ugonjwa wa corona afu ukapona, maana yake mwili wako umeshajifunza kupigana na hivyo virusi na ukapona, unajua tayari hiyo kazi. Kwa hiyo kwa mtu kama mimi siwezi nikachukua chanjo, itakuwa ni sili, haisaidii chochote kwangu kwa sababu nimeshapata virusi na nikapona. Umeona? Ni ile ile kazi ambayo chanjo ingefanya mtu ukipata vile virusi na ukapona, ni kazi ile ile inafanyika. Kwa hiyo mtu asikudanganye kwamba ukipata chanjo ndo kwa 100% itakuokoa. Sio kweli. Inaweza ikakuokoa. Umeona? Inaweza kuokoa kwa sababu kirusi kinakuwa hakina nguvu. Inaweza ikakuokoa. Kwa hiyo kama immune system yako iko chini lakini haiko chini sana, ukipata hiyo chanjo inaweza ikajifunza, na hicho kirusi chenyewe chenye nguvu kikija inajua cha kufanya.
Kwa hiyo inaweza kukuokoa, lakini kama iko chini sana inaweza kukuua pia, na kama iko juu sana kwamba hakuna point, whether upate hiyo chanjo au usipate hiyo chanjo, matokeo yatakuwa ni yale yale. Kwa hiyo watu tuelewe tu kwamba kuna mambo ambayo tunaweza tukafanya na mambo mengine hatuwezi tukayafanya. Kwa hiyo inapokuja kwenye masuala ya corona, nadhani inakuwa ni uamuzi wa mtu. Serikali, nadhani watu ambao wananipigia mimi kulaumu serikali waelewe kwamba serikali haijakataza wasichukue tahadhari. Umeona? Serikali ambacho inakataza ni kutishia watu, yani kuongeza wasiwasi kwa watu, kwa sababu hiyo haiwasaidii watu pia. Umeona? Na watu wanasema kwamba eti haitoi ripoti, sijui haitoi ripoti kwa WHO ili iweje sasa? WHO haiwezi kusaidia. Ingekuwa ni hivyo, nchi nyingi ambazo watu wanasumbuka na corona wangekuwa wamesaidiwa, lakini bado wanatoa ripoti na hakuna ambacho kinafanyika. Ni hivyo hivyo tu kuwatishia watu, watu wanajifungia ndani, wana nani, ndio inaongeza hata madhara zaidi kwa watu. Kwa hiyo serikali kutoa takwimu kwa WHO haiwezi kukusaidia wewe kama Mtanzania. Hicho kitu pia weka akilini. Umeona? Kwa hiyo mambo mengine ni hivyo tu. Mtu endapo unahisi kwamba jamani, mimi naogopa virusi vya corona, chukua tahadhari. Umeona? Jaribu kuambia ndugu zako, jamaa na marafiki pia wachukue tahadhari. Wakikuita bana, kuna utulambwa huko, njoo tucheze, waambie bana, mimi siendi, kuna utulambwa, nitapumzika nyumbani. Umeona? Mambo kama hayo unaweza kuyafanya. Serikali haijakuzuia. Serikali haijakuzuia usivae barakoa, haijakuzuia usinawe mikono, haijakuzuia usinunue sanitizer kutembea nayo. Kuna ndogo zinaweza kutembea nayo mfukoni, ukisalimiana mkono na mtu unapiga sanitizer, haijakuzuia usiepuke misongamano. Kwa hiyo mambo mengine unaweza ukachukua tahadhari wewe mwenyewe, na sio lazima serikali ikwambie wewe bana kaa ndani. Serikali haiwezi kuweka hiyo mandate ya watu kukaa ndani, kwa sababu Watanzania wengi anahitaji kwenda nje kufanya kazi kule ili akale. Sasa hivi Wakenya wengi wanakufa na njaa kuliko hata corona. Umeona? Sasa kitu kama hicho hakiwezi kutokea. Wewe uje kuambia watu wengine ambao ni lazima aende nje ndo ale, alafu mwambie akae ndani, utakuwa umsaidii chochote kile. Umeona? Kwa hiyo wewe kama ukijisikia kwamba unahitaji kukaa ndani, labda una gala lako limejaa chakula, uko sawa, hauhitaji kwenda kufanya kazi ili upate mlo wako wa siku, kaa nyumbani. Ni kitu kizuri. Umeona? Lakini msilaumu serikali kwa sababu haijalazimisha watu watokae nyumbani, kwa sababu serikali nadhani inaelewa maisha ya Watanzania, na hatuwezi tukafuata tu ambacho nchi fulani imefanya na sisi tukaiga hicho kitu, wakati sisi hali yetu ni tofauti na hiyo nchi, na ndio kitu ambacho Waafrika wengi wamefanya. Ukuta watu wanalazimisha watu wakae ndani. Nilikuwa nafuatilia Zimbabwe kule, watu kibao wanakufa na njaa kwa sababu serikali imelazimisha watu wakae ndani, alafu serikali haina pesa, haina hata jinsi ya kuwasaidia watu, mwambie wakae ndani. Umeona? Polisi wanapiga watu mpaka wanakufa. Watu wengi wanakufa hata Kenya pale. Ile wiki ya kwanza ile ya lockdown ile, corona iliua watu wawili, polisi wakaua watu watano. Fikiria hicho kitu sasa. Mambo mengine ni sio lazima tusubiri serikali, tuchukue tahadhari sisi kama sisi, na tu haya masuala ya kulaumu serikali tuachane naye, kwa sababu hakuna ambacho serikali itafanya sasa hivi kama kwamba corona haina cure, haina cure. Hakuna sehemu ambapo kuna dawa ya corona. Kwa hiyo tuache kulaumu na serikali. Kama unahisi kwamba bana, mimi hapa kuna tatizo, haya, sababu hata serikali ikwambia kwamba okay, ni kweli kuna tatizo, kuna tatizo, sawa, tumekubali, haiwezi kapoteza ile tatizo, litakuwa bado liko pale pale. Haya jamani, mimi ngoja niwatakie tu usiku mwema au mchana mwema, inategemeana na ulipo. Ila ushauri wangu kwenu kama wana makundi, kundi lolote lile ambalo nitatuma ujumbe, ni kwamba tuwe makini. Kama mtu unahisi kwamba uko hatarini, basi chukua tahadhari. Umeona? Beba sanitizer yako mfukoni, beba barakoa yako mfukoni. Ukikutana na kundi la watu, vaa barakoa. Ukiwa nje, nitakushauri usivae barakoa kama hakuna watu wengi karibu yako, kwa sababu tu barakoa inapunguza oxygen mwilini mwako. Umeona? Kitu kingine ambacho nitashauri watu ni kwamba kama unahisi kwamba kuna sherehe, mikusanyiko ya watu ambayo hutaki kwenda, usiende. Unaona? Tusisikie aibu kwa sababu mtu amekwambia bana lazima uje hapa. Unasema nikiwaambia watu naogopa corona watanicheka, ngoja tu niende. Hapana. Kama umeshakuwa na wasiwasi kwamba corona unaiogopa, basi ni afadhali tukwambia tu bana mimi siwezi kuja. Toa sababu nyingine. Umeona? Lakini tuendelee kujikinga jamani, tuendelee kuchukua tahadhari na mambo mengine. Masuala ya kulaumiana, masuala ya kutishia watu, unapata sijui kivideo huko kimetoka, watu wanatangaza oh Tanzania, watu wamekuwa wanasema hivyo toka mwezi wa ngapi ile ambao tulikataa kufunga nchi. Wamekuwa wanatangaza kwamba Watanzania watakufa, wataanguka kama dagaa yani. Unaona?
Watakufa, watakufa. Watu wakaanza kutuma video za watu wanatembea alafu wanaanguka kama kuku. Ingekuwa ni hivyo watu ungekuwa tumeshaisha. Tanzania ungekuwa hakuna mtu. Kifupi ni kwamba watu hawaishi Tanzania, wataendelea kuwepo, na ni vizuri kuchukua tahadhari, hasa kama unahisi kwamba mtu unaweza kuwa na hiyo compromised immune system, basi chukua tahadhari, kwa sababu ugonjwa wa kweli upo na unaweza ukakuua kama ukuchukua tahadhari. Kwa hiyo chukua tahadhari, usisubiri serikali ikwambie na usisubiri serikali ilazimishe mambo. Wewe chukua tahadhari wewe kama wewe. Unaona? Jambo la muhimu katika maisha ni maisha, wanasema watu. Kwa hiyo watu chukue tahadhari. Haya basi, tutazidi.